Jina la Yesu aliye mkombozi wa maisha yetu, twaomba na hata kuamini. Amen. Kila mmoja aseme amen. Mungu wetu ni mwema. Tupatane siku ingine.
Hapa ndani unaweza pigiwa. Hapa sasa hata huwezi vuka. Saa 9 nilikuwa hapa Sharon.
Tupige nini?
Hapa mataa ilipotea. Hapa hakuna mataa, street light iliisha. Hakuna hata moja inawaka kuliko kutoka ile dogo mpaka ile kubwa mpaka ile dogo. Hata ofisi ya gavana yenyewe ndiye hii nyuma yetu, hakuna taa. Hata kwake county assembly msuguko hakuna, ni giza tupu. Hapa mataa ilipotea, hakuna kitu inafanyika hapa. Hatujui shida ni nini, hatujui nini shida hapa. Hakuna taa, hata ya sola haiwaki, hata ile ya stima haiwaki. Hatujui shida ni nini. Yote imezimwa, yote ni kama imezimwa siku moja, usiku moja, ni kama imelala ikizimwa. Na tumekaa hivi kwa wiki 2, hakuna taa, hakuna nini. Hatujui shida ni nini. Wewe gavana, shida ni nini? Hapa hakuna taa, hakuna nini, giza tupu. Hata huwezi enda usiku hata nini. Sana watu wanapigwa sana, my friend. Shida ya security ni kubwa sana hapa, kwa sababu kila street ni giza, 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 giza. Hakuna taa hata moja inawaka. Hata ukiangalia hata county assembly, hata huko ndani unaweza pigiwa kwa sababu ni giza tupu.
Changamoto ambazo tunapitia hapa katika mji wa Nanyuki ni kwamba security lights hakuna, na wakati ambako hakuna security light ni kwamba uhalifu unazidi kuongezeka. Manake yule mama ambaye ni mfanyabiashara mdogo pale, mzaji wa sukuma, hawezi maliza kazi wakati ambao huwa anamaliza. Mwendo wa saa 3 akienda nyumbani, ndiyo huyo amepigwa mwereka na wahalifu. So tunaomba County Government of Laikipia wafanye jambo kwa haraka, na kama mmoja wa wafanyabiashara wa Nanyuki nasema kwamba ifanyike kwa haraka, manake kama hawatachukua hatua ya kurudisha security light, tutachukua sheria mikononi na tutaandamana ili tuweze kujua pesa yetu ya security light mahali ambapo inaenda.
Tuko na shida sana, na shida ni ya mataa hizi mataa za barabara. Hapa kwetu kulikuwa na mataa kutoka hapa mpaka Ishuga, kutoka hapa mpaka Baraka, kutoka hapa mpaka Thingitho na kutoka hapa mpaka Liki. Hivyo ni kusema ya kwamba wakati ule kulikuwa na mataa, tauni yetu ilikuwa busy, kwa sababu watu walikuwa wanafanya biashara yao vizuri, na walikuwa wana extend hata masaa ya kufanya biashara. Lakini kwa wakati huu sisi wananchi wote wanafanya biashara wote wa Nanyuki tuko na kilio. Tuko na kilio kwa sababu mataa yetu ilienda, na hatujui ni nani huyu alibeba mataa yetu ya street light akapeleka kwake. Sasa swali ambao tunataka kuuliza hii serikali ya county, tunajua mataa hii ya barabara iko katika docket yao. Tunataka kuuliza mataa yetu walipeleka wapi? Wanabiashara wanafunga kazi saa 1, wale walikuwa wanafunga saa 3, wale walikuwa wanafunga saa 4 wanaenda nyumbani kwa sababu hawana security katika biashara zao. Kwa hivyo tunataka kuuliza hivi, Tunataka kuona mataa ikirudi katika tauni yetu, irudi kutoka Ishuga, irudi kutoka Baraka, irudi kutoka Thingithu Estate, irudi kutoka huko Rikie, ili watu wetu waendelee kufanya biashara, kwa sababu tunasema Nanyuki ni tauni ambayo inakuwa masaa 24.
Hii county government walikuwa wanasema tutoe hizi lights, ili hali ukiangalia hapa nyuma yangu, isipokuwa ni hii biashara iko hapa mbele yetu ndio inatupea hii haka kamwangaza kidogo. Hapa Nanyuki hatuna light security lights, na kama county government walikuwa wanasema tutoe hizo mataa, kusema ya kwamba ukienda mahali hautaona hata shimo hata kidogo juu security lights hapa hakuna, kutoka huko mwisho mpaka ule mwisho ingine.